Na karibia kwenda kuanza. Yanga imejipanga vizuri, naweza kusema hivyo, kwa jinsi ambavyo inaonyesha kwa usajili ambao wanaendelea nao na kile ambacho wanakifanya, na tayari kwenye nafasi mbalimbali wameshakwisha kuweza kuongeza watu ambao watatumikia kikosi hicho kwa msimu mpya. Na miongoni mwa nafasi ambazo wamesajili wachezaji ni pamoja na nafasi ya goalkeeper. Wamesajili makipa wawili na wakaachana pia na makipa wawili, Faruku Shikalo raia kutokea nchini Kenya na mzaa Metacha Boniface Mnata, ambao wote kuacha kwao kuna sababu ambazo zina tofautiana, nitazieleza baadaye japokuwa nimeshawahi kuweza kuzieleza. Sasa Metacha Boniface Mnata amezungumzia kuhusiana na yeye kuweza kutemwa au yeye kuweza kufungashwa virago ndani ya kikosi hicho kwa sababu walikuwa hawajazungumza chochote. Shikalo alishukuru siku alivyo tolewa ile barua au siku ilivyotoka taarifa kwamba wameachana naye na wamemtakia kila lenye heri. Metacha hakuandika chochote wala hakuzungumza jambo lolote. Ameharibu kwa hali ya hewa sasa. Ameharibu hali ya hewa. Nitakufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea. Metacha Mnata pamoja na klabu ya soka ya Yanga. Kwa kusubscribe nyakati zote taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo bila kujali uko sehemu gani. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, wewe ukifahamu na yeye akafahamu, basi mambo yanakuwa oya oya, mambo yanakuwa safi. Mimi nipo tayari kukufahamisha, na sasa kubwa kinachoendelea ni kuhusiana na usajili wa vilabu mbali mbali. Metacha Mnata aliyewahi kuwa kocha, aliyewahi kuwa kipa wa kikosi cha Yanga, mlinda mlango huyu ambaye amefungashwa virago wiki kama mbili hivi zilizopita au kama wiki moja hivi iliyopita, alifungashwa virago na barua ilitoka wazi na si mambo ya kuficha ficha. Na Metacha ameweka wazi kuwa ilikuwa ni lazima kuachana na kikosi hicho kwa kuwa huo ndio ulikuwa uamuzi wenye maslahi mapana kwa pande zote mbili. Ilikuwa ni lazima yeye kuweza kuachana na klabu hiyo, na yeye anakiri kwamba huo ndio ulikuwa uamuzi wenye maslahi kwa pande zote mbili. Kama una kumbukumbu vizuri, ameitumikia klabu hiyo au aliitumikia Yanga kwa misimu miwili, na misimu yote miwili alifanya vizuri au aliisaidia Yanga kuweza kufanya vizuri, kumaliza kwenye nafasi ya pili kwenye misimu yote hiyo miwili. Na taarifa ilivyotoka ya yeye kuweza kuachwa ama walivyotoa taarifa rasmi Yanga kwamba hawatakuwa naye tena na hawatamuongezea mkataba kwa sababu mkataba wake pia ulikuwa umeshakwisha kuweza kumalizika, na Yanga ikaamua kuweza kufikia uamuzi huo wa kuweza kuachana na wachezaji hao baada pia kukamilisha usajili wa makipa wawili, Djigui Diarra raia kutokea pale nchini Mali, na pia wamemsajili Eric Johora aliyekuwa akichezea Aigle Noir ya pale nchini Burundi, na huyu ni mzawa mchezaji wa Kitanzania ambaye amesajiliwa kwenye nafasi ya goalkeeping au kwenye nafasi ya walinda mlango. Metacha ameweka wazi kwamba ilikuwa ni lazima kwangu kuachana na Yanga kwa kuwa tulikaa na kuangalia maslahi mapana ya pande zote mbili na tuliachana kwa amani bila kuwa na sintofahamu yoyote kati yetu. Kuhusiana na wapi nitaelekea msimu ujao, hilo ni jambo ambalo liko chini ya meneja wangu Jemedari Saidi. Yeye akimaliza mazungumzo na ofa zilizo mezani, mimi nitasaini na kuweka wazi. Metacha Boniface Mnata alikuwa akihusishwa wakati fulani kabla ya hizi timbwili timbwili kuweza kutokea, alitajwa sana kwenda upande wa pili kwa maana ya Simba. Sasa hivi ni mchezaji huru, hana timu Yanga mara baada ya kuweza kumaliza mkataba, na sababu ambazo zimemuondoa Metacha Mnata kwenye kikosi cha Yanga ni kuhusiana na utovu wa nidhamu, ndo jambo ambalo limemuondoa ndani ya kikosi hicho, na haikuwa mara moja, ilikuwa ni mara nyingi inajitokeza hiyo hali au hayo mambo ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo Yanga kwa mujibu wa taarifa ambazo walikuwa wakizitoa, walikuwa wanaitana kwenye kamati za nidhamu na walizungumza naye, na kwenye kuzungumza mazungumzo alijitetea pia kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliwahi kutoka kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Ila wiki moja hivi kama na nusu wakatoa taarifa kwamba rasmi wameachana na Metacha Boniface Mnata. Mnata kwa mujibu pia wa wadau wa soka wanavyozungumza, ukiachilia mbali swala lake la kuwa na utovu wa nidhamu, ila anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri, makipa wazuri, na mmoja wa wataalamu wa masuala ya michezo nilinukuu sehemu moja akazungumzia ukimtoa Metacha Mnata kwa makipa wazawa, ukimtoa kipa wa Simba namzungumzia Aishi Salum Manula, basi anayefuata ni Metacha Mnata. Ni kwa mujibu ambavyo wataalamu wa masuala ya soka wanavyozungumza, na huo ni mtazamo wa mtu yeye ambavyo anamuona Metacha Mnata na kile ambacho anacho, ila anasubiria sasa, au tunasubiria tuone wapi ataelekea. Upande wa pili sasa hivi siwasikii wakizungumzia kuhusiana na kumsajili au kuweza kumchukua. Mwanzo taarifa zilizagaa sana kwamba Metacha amesaini Simba, Metacha anatambulishwa Simba muda wote, na watu wengi wakawa wanasubiria, na hata alivyokuwa akitokea matukio wengi wakawa wanaoanisha na kusema kwamba inawezekana tayari ameshakwisha kuweza kusaini mkataba, inawezekana tayari ameshakwisha kuweza kupewa hela na Simba, kwa hiyo anafanya makusudi. Kulikuwa kuna mambo mengi au maneno mengi sana ya chini chini ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na Metacha Boniface Mnata, ila wamemwachia wakati ambao ni sahihi, dirisha bado halijafungwa. Kwa hiyo meneja anaweza kufanya kazi yake na kuangalia kwamba wapi mteja wake ataelekea na kuangalia faida kwamba watafaidika kiasi gani mteja akienda kuweza kuichezea klabu hiyo. Metacha vipi, hauna ndoto za kwenda kucheza nje ya Tanzania? Maana bwana ndani hapa wachezaji kutoka nje haionekani sasa hivi kwa asilimia kubwa. Wachache sana ambao wanatoka kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Wanaweza kuweza kuangalia fursa nyingine huko nje na ikawa fresh tu. Big up kwa Zuberi Hatib anasema usajili huu wa Yanga pia Simba na timu nyingine za ligi kuu utaniua juu ya ligi kuu yetu ya Tanzania. Haya, big up sana kwako Bwana Zuberi Hatib. Jafeti Chitemi, big up sana kwako, bila shaka kutoka huko maeneo yako ya kujidai. Asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu pia, na pia big up kwa mtu mwingine anafahamika kama Yusufu Muso. Yusufu Muso anasema Shikalo aliomba vunjwe mkataba wake, Metacha haitaki Yanga. Sasa mjadala wa nini? Bora waondoke kuliko ujinga wa Metacha. Haya, maoni yako utayaandika hapo, nitapitia na kuweza kufanya kazi na kukumbusha jiunge kwa kusubscribe.